Katika kijiji cha Mkuzi mkoani Tanga, Stefano, kijana ambaye alikuwa akiishi bila wazazi. Mama yake alifariki wakati yupo mdogo, huku baba yake akikataa ujauzito wake. Stefano tangu akiwa mdogo alilelewa na bibi yake mzaa mama yake, ambaye alitoka duniani baadaye akiwa ametimiza miaka 10 akafariki dunia. Urithi wa bibi ni faida kwa wajukuu. Usemi huu ulijitokeza baada ya bibi yake kufariki. Aliacha chumba kimoja ambacho aliishi Stefano mpaka alipomaliza darasa la 7. Maisha yake yalikuwa ni ya kutafuta kwa kufanya kazi ndogo ndogo ambazo zilimuingizia kipato. Matokeo ya darasa la 7 yalitoka na yeye alichaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya Mkuzi iliyopo kijijini hapo. Alijua ni nini maana ya elimu. Aliweza kutafuta kiasi cha pesa na kununua kitambaa na kushona sare za shule na kujiunga shuleni hapo. Stefano alikuwa akiliweza sana somo la mathematics ambalo lilikuwa ni ugonjwa wa taifa. Somo hilo lilimpelekea kutambulika na kupendwa na wanafunzi wengi kwa uwezo wake mzuri wa kuweza kumudu somo hili la hisabati. Uwezo wake mzuri wa kumudu somo hilo ulimkutanisha na binti ambaye anatoka familia ya kitajiri. Kumbuka huo ni utangulizi na ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya Why Me ambayo mtunzi wake ni Stefano Mwaimu anayepatikana kwa simu namba 0715 29 39 71. Lakini kumbuka simulizi hii imesimuliwa kwako nami msimulizi nguri hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa, napatikana kwa namba 0787 85 84 59, lakini kwa namba ya WhatsApp napatikana kwa namba 0763 060211 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au mwanamteule@yahoo.com. Ilikuwa Jumatano, siku ambayo headmaster aliingia madarasa yote na kuamuru kila mwanafunzi ambaye anafahamu hajamaliza ada ya shule arudi nyumbani. Zoezi hilo liliendelea shule nzima, hatimaye likafika kidato cha tatu, ambapo mkuu huyo wa shule alisimama mlangoni na kuongea kwa sauti ya juu, humu ndani kuna wanafunzi wanajifanya nunda, hivyo kama unajua hujamaliza ada ya shule, naomba uende nyumbani ukakae na wazazi wako wasaidie kazi. Darasa lilikuwa kimya kwa muda wote, wakimwangalia mwalimu huku wanafunzi wote wakigeukiana. Mwalimu aliendelea kuongea kwa ukali. Alisema hivi, ina maana sijaeleweka au mnanidharau eh? Wenyewe mnanijua, ambao mnadaiwa nikisema nianze kuita majina utapata adhabu ya viboko vitatu. Ghafla alisimama mvulana mmoja na mwalimu akamuuliza, unaitwa nani? Kijana akasema Stefano. Mwalimu alitikisa kichwa na kumwambia, tena wewe unaonekana msumbufu sana. Ulikaa kimya, ina maana nisingetaja habari za adhabu usingetokea, si ndio? Stefano alimwangalia kwa upole headmaster kwa kuwa hakuwa na la kujibu. Mkuu huyo wa shule aliendelea kuzungumza, nilichokiongea umekisikia. Kama hujamaliza ada ya shule nenda kwenu, sitaki kukuona. Kijana huyu aliendelea kujitetea, mwalimu, kiasi cha pesa kilichobaki naombeni mnipe wiki moja tu. Nimeshindwa kwenda kufanya kazi maana ningekosa muda wa kujiandaa na mtihani wa mwezi wa 3. Mwalimu akamwangalia na kumwambia, ukifeli ndo vizuri, mzazi wako ataona uchungu. Kijana huyo akasema, mwalimu, najisomesha mwenyewe na matokeo yakiwa mabaya mimi ndiye ninayeumia, hivyo naomba univumilie mwalimu. Stefano alijitetea mbele ya mwalimu, lakini haikumsaidia kitu. Mwalimu alishikilia msimamo wake, kitendo kilichomfanya Stefano atokwe na machozi. Stefano alizidi kumwomba mwalimu ili aweze kumsikiliza, ilikuwa sawa na kazi bure. Alizidi kuongea huku akiwa analia, mwalimu, nakuomba nipe wiki moja tu, nitakuwa nimeshazilipa hizo pesa, nisaidie mwalimu, kwani nitakapokaa nyumbani masomo yatakuwa yananipita na itapelekea kukosa mitihani itakayoanza Jumatatu. Kulia kote ilikuwa ni kazi bure, kwani haikusaidia kitu. Mwalimu alishikilia uamuzi wake ule ule. Tena kwa awamu hii aliongeza kuwa mkali zaidi. Akasema kwa ukali zaidi, beba kilicho chako mdarasani, nenda nyumbani, sitaki kukuona eneo hili.
Ukija uje na hera ya ada. Hali hiyo ilimfanya binti Ana aangue kilio tena kwa sauti ya juu, kitendo kilichomfanya kila mwanafunzi amgeukie na kumtazama, na kila mwanafunzi akabaki na maswali kichwani, kwa maana hakuna mwanafunzi yeyote aliyefahamu ni nini anacholilia Ana. Kila mtu alikuwa anajiuliza, amekutwa na nini huyu binti? Ni msichana ambaye anaweza kukabiliana na kitu chochote, leo anatokwa na machozi, jambo ambalo lilimshangaza kila mwanafunzi. Kwa hasira alitoka nje, huku mwalimu na wanafunzi wakisahau mkasa wa Stefano wote, wakawa wanamtazama Ana. Baada ya kuona hakuna anayemsikiliza wala hakuna aliyejali kilio chake, Stefano alichukua mfuko wake wa madaftari na kutekeleza amri ya mwalimu wake. Muda wote alikuwa amesimama mlangoni akimtaka aondoke darasani. Alipiga hatua chache akiwa bado maeneo ya shule. Alishitushwa na sauti ya kike ambayo ilisikika ikimuita. Baada ya kugeuka nyuma, alimuona Ana akimkimbilia. Mwalimu aliuliza, ina maana na huyu anadaiwa ada ya shule? Sasa ni nini kilichokuwa kinamliza? Alijiuliza na kusahau kuwa hata yeye alitokwa na machozi darasani. Ana alifika na kumwambia, pole sana Stefano. Stefano alitabasamu na kumwambia, hayo yote huwa yanatokea katika maisha ya binadamu, na mbona ni kitu cha kawaida sana. Binti huyo alimuuliza, kawaida? Ndiyo, ila tuachane na hayo. Nataka niwahi nyumbani nijue namna ya kuweza kutafuta ada ya shule. Kwani ulikuwa unasemaje? Samahani kwa kukuchelewesha, ila nilikuwa naomba kukuuliza, unadaiwa shilingi ngapi ya ada? Stefano alistuka na kumuuliza, ina maana hicho ndicho kilichokutoa darasani? Ukishajua utanisaidia nini? Samahani kama nitakuwa nimeshakukera, kwa kuwa sijakusimamisha ili tugombane, ila nataka nikusaidie kiasi kidogo ambacho kitaweza kukusaidia kulipa ada ya shule kama hutojali. Sikia wewe binti, hapa shuleni umekuja kusoma au kuwasaidia watu? Hapa shuleni wewe ni mgeni, hata miezi 6 haijafika, hivyo angalia yako. Huo muda wako ambao upo hapa ni bora ungeweza kushika division hata mbili. Najua zingekusaidia kwenye mtihani wa mwezi wa 3. Alipomaliza kuongea maneno vile, aligeuka na kuondoka. Ana alimkimbilia na kumshika mkono na kumwambia, najua umeongea mengi sana, ila hata wewe ulijaribu kujitetea wakati mwalimu alivyokuwa anakwambia uondoke darasani. Kuna maneno ambayo uliyaongea binafsi yameniuma sana, na hadi hivi sasa yako ndani ya moyo wangu. Nimekuona ni mtu ambaye unajua ni nini maana ya elimu. Ingekuwa mwanafunzi mwingine angebeba begi lake na kuondoka tu. Aliongea Ana kiupole huku akimwangalia Stefano usoni. Stefano aliendelea kusema, nimekwambia masuala ya ada niachie mwenyewe. Hapo ulipo wewe unasaidiwa na wazazi wako, halafu na wewe unajifanya mama wa huruma. Ukitaka kunisaidia mimi, tafuta mali yako na sio mali ya baba yako na mama yako. Ada yangu najilipia mwenyewe, na mimi ndiye ninayejua kuwa nadaiwa kiasi gani cha pesa. Alipomaliza kuongea maneno yake, alitoa mkono uliokuwa umemshika kwa nguvu na kuondoka zake. Ana aliondoka kwa unyonge akigeuza kurudi darasani. Baadhi ya wanafunzi walimuuliza kama alikuwa anaumwa. Aliwajibu kwa kusikitika sana na kutikisa kichwa. Siku hiyo masomo hayakwenda vizuri kabisa, kwa maana mawazo na fikira zake zote zilikuwa kwa Stefano. Siku iliyofuata wanafunzi wote walikuja shuleni kasoro Stefano ambaye alikuwa anadaiwa ada ya shule. Kutokuwepo kwa Stefano kulimnyima raha kabisa Ana. Aliamua kutoka kwenye dawati lake na kuhamia kwenye dawati la Stefano. Muda mchache mwalimu wa mathematics aliingia darasani na kutoa swali ambalo darasa zima lilikaa kimya. Ndipo mwalimu alipoongea kwa sauti, Stefano try. Na alipogeuka upande anapokaa Stefano, alikutana na sura ya mwanamke na sio Stefano. Ndipo mwalimu alipouliza kwa sauti, Stefano yuko wapi? Mwalimu alijibiwa na Frank ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Stefano. Mwalimu amerudishwa nyumbani, hajamaliza kulipa ada ya shule. Basi kama Stefano hayupo, dada yetu ambaye amekalia kiti cha Stefano kwa niaba yake au kwa heshima yake, njoo utusaidie kufanya hili swali. Aliongea mwalimu huku akiwa anarusharusha kipande cha chaki mkononi. Ana hakuongea kitu chochote.
huku kila mtu akimwangalia yeye darasani. Darasa lilikuwa limekaa kimya kwa muda mchache, na mwalimu akacheka na kusema, ina maana darasani hamna hata wa kujaribu? Kabla ya kuendelea kuongea, kengele ya mapumziko ikagongwa. Mwalimu aliendelea kusema, nendeni mapumziko, mkirudi nataka jibu, vinginevyo darasa zima na waadhibu. Alipomaliza kusema vile, alichukua kitabu chake na kutoweka darasani. Ndipo mwanafunzi mmoja aliposema kwa sauti ya juu, tusioweza mathematics tunanyanyasika sana. Darasa zima likacheka na wengine wakajitokeza na kusema, angekuwepo Stefano, hilo swali la ubaoni lingekuwa limeshafanywa. Twendeni tukale, tukirudi ni kupigwa tu, maana mpaka sasa sijaona mwenye kufanya hilo swali la Saa Jafari, na mnafahamu jinsi anavyopenda sifa, lazima aje kweli. Baadhi ya wanafunzi waliokuwa wanazidi kuongea maneno, Ana moyo wake ulikuwa unaumia sana. Akapata wazo la kwenda kwa mhasibu ili aweze kujua Stefano alikuwa anadaiwa kiasi gani cha pesa. Aliingia mpaka ofisini huku akiwa anajiuliza maswali mengi kichwani. Lakini nitamwanzaje kumuuliza? Na nikimuuliza nataka kujua ili iweje, nitasema nini? Alijiuliza na kusema, potelea mbali, nitajua huko huko. Aliingia ofisini kwa mhasibu wa shule na kumkuta mhasibu akiwa na headmaster wakipiga mahesabu ambayo Ana hakuweza kufahamu kwa haraka. Ana aliulizwa kwa sauti, una shida gani binti? Ilikuwa ni sauti ya mhasibu ambaye alionekana yupo bize sana. Ana alijitoa mshipa wa aibu na kuuliza, samahani mhasibu, kuna mvulana ambaye juzi amerudishwa nyumbani kwa sababu hajamaliza ada ya shule. Nilitaka kujua ni kiasi gani ambacho anadaiwa. Jina anaitwa nani? Stefano. Alipotaja jina la mwanafunzi huyo, headmaster alishtuka na kuvua miwani yake na kuiweka mezani. Ndipo alipoanza kuongea kwa ukali, unasemaje wewe? Wewe si ni mgeni hapa shuleni? Hata miezi mitatu hujafikisha. Nimekupokea mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Huyo unayetaka kumjua anadaiwa shilingi ngapi? Ni nani yako? Ana alinyamaza kwa sekunde chache na headmaster alipiga meza kwa hasira na kuongea kwa ukali. Hali hiyo ilimfanya Ana kuingiwa na woga na kukosa cha kuongea. Akiwa bado amesimama pale mlangoni, headmaster aliongea kwa ukali, toka rudi darasani, kesho nitamuita mzazi wako. Simulizi hii inayokwenda kwa jina la Why Me, mtunzi wake ni Stefano Mwaimu, anayepatikana kwa mawasiliano 0715 25 39 71. Lakini kumbuka simulizi hii imesimuliwa kwako nami msimulizi nguli hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa, napatikana kwa namba 0787 85 84 59, lakini kwa namba ya WhatsApp napatikana kwa namba 0763 060211 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au mwanamteule@yahoo.com. Tukutane sehemu ya pili ya simulizi hii ya kusisimua. Asante na kwa heri.